Naomba nimshukuru sana mpenzi wangu, mke wangu, mwombezi wangu. Naomba nikushukuru mama. Naomba nikushukuru sana. Sana sana sana. Sana. Huyu ni mwombezi wangu, mtumishi mwenzangu. Mmeshuhudia na mmeshuhudia huko hata kwenye majimbo, kwenye kanda. Napotembea naye simtembei naye kwamba ni mke wangu. Natembea naye rafiki yangu, mwombezi wangu, mtumishi mwenzangu. Ana kitu anachokipeleka. Baada ya kusema hayo, wako watu ambao wamerusha mkutano huu. Yaani tuko hapa lakini habari tunazozipokea ni za kutisha. Wakizungumzia uwepo wa Bwana, wakizungumzia jinsi masomo yalivyo mazuri kuanzia kwenye madarasa 9 tuliyoandaa jana na leo. Hawa wana habari. Tunawashukuru sana. Basi yupo ambaye hayupo hapa, lakini mwakilishi wake yuko hapa. Huyu ni baba yetu, Daktari Mtokambali, Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God. Baba yetu, popote pale alipo, tunakushukuru baba kwa kazi kubwa, kwa maono makubwa na kwa kanisa hili jinsi unavyoliongoza. Tusimame tumshangilie vizuri kwa sababu ni baba mbeba maono. Tunamshukuru mno, tunamshukuru mno. Asante kwa maombi yako, asante kwa ushauri wako, asante kwa maelekezo yako. Tumefanikiwa, tunamaliza kwa kishindo leo. Hebu tuseme amina. Naomba tuketi. Katibu mkuu, naomba uje hapa utusomee kwa utaratibu watu ambao tunatamani kuaga kwa kuwashika mkono. Wengine kwa kuwatambua tu, hatuwezi kuwashika mkono kwa sababu idara yetu ndivyo ilivyo, lakini tunatambua kwa moyo wa kina ndani kabisa kazi mliotusaidia mpaka tukafika mahali hapa. Soma majina yao.
Asante mkurugenzi mkuu. Naomba nianze kusoma majina ya watu ambao kwa namna moja au nyingine wameleta mafanikio makubwa katika kongamano hili.
Ngoja kidogo katibu, unisamee tu.
Amen.
Natazama pale kusanyiko hili, ibada zetu zingepoa sana kama sio kundi la praise. Praise, simameni, simameni praise. Hatuna cha kuwalipa, hatuna cha kuwalipa. Baba wa mbinguni awalipe. Martha yuko wapi? Simama hapa karibu. Martha, tunawashukuruni sana kwa kazi kubwa mliofanya. Kumekuwa na uwepo mkubwa katika ibada zetu hizi, katika mkutano wetu huu, kwa sababu wa mioyo yenu. Mungu wa mbinguni aponye maisha yenu. Mungu wa mbinguni ajibu maombi yenu. Mungu wa mbinguni akumbuke uzao wenu. Mungu wa mbinguni awatendee, awatendee. Mtakaporudi nyumbani mkakute majibu ya maombi yenu kwa jina la Yesu. Washangilieni watu hawa, wabarikini watu hawa. Asante sana. Sasa nimalize kwa kusema, ikiwa kuna mtu nimemsahau ambaye amefanya kazi kubwa, pokea shukurani kwa jina la Bwana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Karibu katibu.
Asante mkurugenzi. Kama mkurugenzi alivyosema, Shukrani ambazo tunaweza tukazitoa kwa kuwataja watu ambao wamefanyika baraka. Kama wewe ulivyofanyika baraka, basi wao ni katika sehemu ya kuwatambua tu. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la kwanza ambalo tunalitambua na tunatoa shukrani kwao ni kundi la kusifu na kuabudu likiongozwa na mwenyekiti wao Martha. Amen. Karibu mkurugenzi.
Yaani unajua ni kuwatambua. Wasimame na kusanyiko, tupige makofi mengi kwa ajili yao. Wasimame tena na kusanyiko, pigeni makofi kwa ajili yao. Wapungieni pia. Mungu awabariki. Asante sana.
Kundi la pili ni kamati ya maandalizi ya kongamano hili wakiongozwa na mwenyekiti Mchungaji Pando pamoja na wale wajumbe watatu kwa kuwakilisha kamati nzima, wanaweza pia wakapita na kupunga mikono mahali hapa.
Tuwashangilie hao mashujaa. Pita tu hapa. Pita tu hapa haraka haraka.
Wale watu
Kamati nzima. Kamati nzima. Ni vizuri hata wakati wa gazeti muonekane vizuri. Asante sana. Aha. Kuna wajumbe. Yuko wapi Malema? Kuna wajumbe.
hawa ni wanakamati wanne ambao lakini pia kuna wajumbe wa kamati.
Yeah.
Kwa hiyo na nyie wajumbe wa kamati mnaombwa mpite mahali hapa mbele kwa ajili kamati mbalimbali, wajumbe wake, wenye viti wa kamati, mapambo, malazi, ulinzi, usafiri.
Kina Piuza.
Karibu mara moja hapa muonekane, alafu karibuni sana.
Sogeni kidogo. Asante sana. Asante sana. Hao hapo washangilieni. Washangilieni vizuri. Ninawaomba baada ya shughuli tukae pamoja kufanya tathmini, mambo ya kurekebisha, madeni ya kulipwa na kadhalika, kila kitu ndio muondoke. Kwa hiyo tafadhali ninawaomba hivyo. Asante, wapigieni makofi ya kutosha. Mmetusaidia, tunakiri hadharani yaliyofanyika ni kwa sababu ya vichwa hivi ikiunganika na kamati ya utendaji. Asanteni sana sana. Huyu ndiye mtunza hazina. Kama wengine mlikuwa hamjamuona, sogea. Muda mwingi amekuwa kwenye maeneo ambayo inahusu taaluma yake na kazi yake. Nisingeweza kuwa kule. Pigieni mtunza hazina makofi ya kutosha. Asante sana. Endelea.
Asante. Muda huu sasa naenda kuwataja walimu wetu wazuri ambao wametufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwanza moja kwa moja na moja kati ya mtumishi wa Mungu ambaye amehusika sana katika tukio hili kutafsiri lugha, mkalimani wetu. Naomba mkalimani wetu mzuri ambaye umefanya kazi kubwa sana hapa upite mahali hapa mbele.
Uwe pale.
Mhazini, naomba usogee hapa.
Sasa kwa kuwa ni shughuli ya kuwashika mkono, tutawashika mkono, lakini nitapenda pia wawe pale kwa sababu kwenye gazeti, kwenye jarida letu tutapenda kuandikia conference na picha za watumishi waliotuhudumia waweze kuonekana. Ningeomba hivyo kabisa. Kwa hiyo mkalimani, tutakushika mkono, utarudi, lakini walimu watakapokuwa wanakuja wote waliotuhudumia kwenye conference hii kwa heshima na kwa unyenyekevu, ni watu wakubwa sana. Siwezi kuwaweka hapo, lakini ninaomba kwa sababu ya hizo kumbukumbu za vizazi vingine pia waone kwamba kuna kazi ilifanyika mwaka huu. Watasimama hapa, watapigwa picha wakati mwanga hujatoweka. Kwa hiyo namuomba mgeni rasmi utusaidie kazi hii. Mimi nitapokea chochote kile kinachotolewa, nitakupa wewe uweze kumkabidhi mkalimani wetu. Ndugu yetu Amefanya kazi kubwa sana ya kutukalimani. Ameitwa ghafla, lakini ghafla hiyo akatokeza bila udhuru yoyote. Ninakushukuru kwa utumishi wako. Asante kwa kuacha nyumbani kwako na kazi unazozifanya ukaja kutuhudumia katika juma hili. Mungu akukumbuke, akuongezee. Kidogo hiki ni kidogo sana, lakini kwa unyenyekevu pokea. Asante sana.
Asante. Sasa hivi naenda kumtaja na kutambua umuhimu wake mratibu wa chuo cha huduma ya mtoto Mbeya, ambaye na yeye amekuwa hapa, ni mmoja kati ya wakufunzi katika madarasa yetu. Yeye anaitwa Mchungaji Lubondo. Naomba Mchungaji Lubondo upate kukimbia haraka haraka kama mazoezi unayoyafanyaga kwa pale unapofundisha watoto. Sisi hebu mpige makofi. Huyu mtu muhimu sana, ni mratibu wa chuo. Walimu wa chuo wale ambao wanaenda kufundishwa wanaenda kunolewa na mtu huyu. Amen. Karibu sana.
Mchungaji Lubondo, natambua pia tumekuita kwa muda mfupi sana. Simama tu hapo hapo. Tumekuita kwa muda mfupi sana, lakini jinsi ulivyo mwepesi, ulivyokuwa unatoka pale, umekuwa mwepesi pia huko moyoni, na yani umefanya uamuzi wa ajabu. Barikiwe sana. Asante sana. Pokea kidogo hicho rafiki yangu. Ni kidogo, maji tu. Maji tu. Sisi watoto hatuna mambo makubwa, ni maji tu ya kunywa. Asante sana. Rudi kwenye nenda kule, maana we ni miongoni mwa walimu. Utaanzia kule mwisho kabisa. Miongoni mwa walimu waliobariki kongamano hili. Simama hapo baba.
Sasa hivi naenda kumtaja Mchungaji Sara Silayo. Yeye huyu amekuwa hapa mkufunzi katika madarasa yetu, lakini pia na yeye ni miongoni mwa walimu ambao huwa wanafundisha katika vyuo vya huduma ya mtoto ngazi ya cheti Mbeya pamoja na Mwanza.
Sijui yuko wapi. Asante Sara.
Karibu Mchungaji Sara Silayo. Huyu pia alishawahi kuwa mratibu pia katika chuo cha huduma ya mtoto pale Mbeya. Karibu sana, upokee.
Huyu Sara ni mchungaji wa kanisa la watoto kwa mbeba maono, kwa daktari askofu mtoka mbali. Na hayo sasa. Sara pokea, ni maji ya kunywa njiani. Kwa kweli ndivyo tulivyo, tupokee kama tulivyo. Sisi watoto hatuigizagi, tunasema kama tulivyo tu. Asante sana.
Sasa hivi naenda kumtaja kwa umuhimu wake pia Mchungaji Simon, ambaye pia yeye ni mkufunzi katika madarasa yetu na hapa mbele pia amefundisha. Pia huyu ni mwalimu katika taasisi kubwa ya kimataifa ya One Hope. Tumezunguka naye pia katika makongamano mbalimbali na semina mbalimbali. Karibu sana Mchungaji Simon, karibu upokee.
Huyu ni Timothy wangu, ni mwanangu. Toka utotoni tumemlelea mpaka amefika hapa. Tumemuoza, ni baba wa watoto wawili. Anatumika kwa viwango. Tunakushukuru Simon. Pokea hicho kidogo rafiki yangu. Ni kidogo tu. Asante sana, jipange kule. Tusamehe sana. Leo tunawapanga mpaka waje huko. Tusamehewe.
Sasa hivi naenda kumtaja mtumishi wa Mungu Mchungaji Dennis. Dennis yeye ni mkurugenzi wa One Hope hapa Tanzania, lakini pia ni mwalimu na ametufundisha hapa na tumejifunza na tumeneemeka kweli kweli. Karibu sana mtumishi wa Mungu, mkurugenzi, mchungaji, mwalimu, karibu sana.
Huyu naye ni rafiki yangu. Nimefanya naye huduma akinisaidia kuanzia nafikiri miaka kama 16 pamoja naye. Na sasa nimekabidhi kijiti mwezi wa 4 ukurugenzi wa One Hope Tanzania. Karibu sana Dennis. Asante sana. Na ni member, ni mwanachama wa bodi ya idara ya watoto. Tunafanya kazi pamoja naye. Karibu sana bwana. Jipange kule, tusamee tu mkurugenzi. Tunaomba hivyo.
Sasa hivi naenda kumtaja mtumishi wa Mungu Mr. Msangi. Mr. Msangi yeye ni mwalimu wa muda mrefu, lakini pia amekuwa mkurugenzi wa idara ya watoto kwa muda mrefu pia wa kutosha, na siku ya leo amekuja hapa kama mwalimu mkufunzi katika kongamano hili. Karibu sana Mr.
Ndugu Msangi, karibu sana.
Msangi.
Huyu yani ni muda mfupi sana nilipomhitaji, nikaandika email kwa bosi wake kumwombea ruhusa, tukaanza kufikiri tunamkosa. Lakini yule bosi alipopokea, ni mhudumu, ana huduma mashuleni, anafanya na shirika fulani, Prism hapa Tanzania. Sasa yule alipopata barua yangu akasema, yani hiyo huduma tunaipenda, ni muda mfupi lakini namruhusu. Pigieni makofi. Pokea kicho kidogo rafiki yangu. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Wow. Asante sana. Mgeni rasmi anafanya kazi nyingi.
Hongera sana, umepata upendeleo wa kutengenezewa kola na mgeni rasmi.
Mungu akubariki sana. Yeah.
Hebu mshangilieni. Sasa hivi sasa ni wakati ambao naenda kumkaribisha Mrs. Msangi. Yeye ni mke wa Mr. Msangi. Pia huyu mama yeye amekuwa makamu mkurugenzi mkuu wa idara ya watoto kwa muda mrefu. Ni mwalimu mzuri sana hasa wa michezo ya watoto na vielelezo. Naomba ukaribie hapo tuwe mzuri
Hivi mama, ulikuwa makamu mkurugenzi chini yangu au chini ya nani?
sote.
Alifanya chini yangu na chini ya Mujaki. Yaani unajua usipolinda mahusiano ningewakanyaga watu hawa. Yaani wasingetaka kuona uso wangu. We. Mama ni kidogo sana. Yaani wewe si unafahamu idara vizuri? Yaani basi tu naomba ujipange tu mama, tusamee. Nenda kule. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Endelea.
Wakati huu sasa ni wakati mzuri wa kumkaribisha mwalimu wetu mzuri ambaye kwa kweli watoto chipukizi tumekula ladha ya kutosha. Yeye ni mke wa mkurugenzi wetu mkuu. Naona watu wanashangilia hata kabla sijamtaja. Ni mwalimu wetu Agnes Meivukie. Karibu sana, tunashukuru kwa mafundisho yako mazuri.
Mke wangu, najua umepokea shukrani zangu kidogo tu hivyo. Basi nitaenda kukushukuru zaidi.
Karibu sana.
Asante mke wangu, barikiwe sana.
Amina. Na wakati huu mzuri ni wakati ambao sasa naenda kumkaribisha askofu na mchungaji na mwalimu ambaye tumeona vielelezo vya kutosha. Vielelezo tumeshiba na tunatamania hata tungeendelea navyo. Sio mwingine ni ndugu yetu, baba yetu na mwalimu wetu mchungaji Glorious Shaw. Karibu sana sana sana, tunakupenda, tumefurahi, tumekula, tumeshiba. Mungu akubariki sana. Amena, karibu.
Rafiki yangu, asante sana kwa kuja. Hicho ni kidogo, maji tu njiani rafiki yangu. Basi wanacha nisiendelee kuongeza maneno. Hayo yatosha. Maana nikiongeza maneno kwake ataongeza mengine. Barikiwe Bwana. Barikiwe sana rafiki yangu.
Na wakati huu mzuri tunaenda kumalizia kwa mchungaji wetu mzuri na mhubiri na mwalimu wa somo la uamsho.
Wa, karibu baba.
Huyu yeye alishakuwa katibu wa idara ya watoto, Tumetambulisha sana kama mwangalizi na sasa hivi ni makamu mkurugenzi wa idara ya uinjilisti taifa. Kazi yake, huduma yake, na Mungu tumekutana naye. Karibu sana Mchungaji Dastan Kanemba. Mungu akubariki. Tunashukuru sana kwa huduma yako. Amen.
Huyu amekuwa katibu wangu mkuu wa idara ya watoto. Nimetumika naye kwa muda wa kutosha. Aise, ni mtu wa Mungu. Hatujakwazana. Ndio maana tuko pamoja naye mpaka sasa. Mama, naomba uje. Naomba uje. Hata maji tumpokee pamoja naye. Asante sana. Asante sana mama. Asante sana. Asante sana. Amen. Asanteni rafiki zangu. Asanteni sana. Ile tu kuitika mmenifanya kama kiongozi. Nilikuwa nazungumza habari ya maono. Kiongozi mwenye maono halali. Nilikuwa silali, nasema nani atanikubali? Nasema atakuja. Wewe na Askofu Shoo mmenisumbua sana. Kabisa. Yaani mmenisumbua sana. Hamjui tu. Je, watanikubali? Je, watakuja? Je, yani namshukuru Mungu wa milele. Amefanya. Pokea, pokea, ni maji tu. Idara sisi ndio hivyo tulivyo rafiki zangu. Ndio hivyo tulivyo. Asante rafiki yangu. Mama, asante sana. Asante sana. Asante sana. Naomba nikukumbatie rafiki yangu. Asante sana. Naomba picha yenu, usiondoke. Naomba nimwombe tena mgeni rasmi aje hapa mbele. Kuna jambo dogo la muhimu sana la kufanya. Simama. Namwomba mkurugenzi wa One Hope Tanzania wa sasa hivi aje, na nafikiri ni mtunza hazina atakuwa na mzigo huo. Kila mwaka huwa One Hope Tanzania ina tuzo la shukrani kwa ajili ya taasisi ambayo wameshirikiana nao kwa uzuri na kwa viwango vya juu. Hapa ninaomba nimkabidhi mgeni rasmi tuzo iliyotolewa 2021 nikiwa mkurugenzi mkuu wa One Hope, na mkurugenzi huyu amekuja na tuzo hizo, niweze kumkabidhi tuzo, mkabidhi yeye anikabidhi, nimkabidhi tuzo maalum iliyotolewa kwa Daktari Barnabas Mtokambali, kiongozi wa taasisi ya Tanzania Assemblies of God. Tuzo hii imesainiwa na mkurugenzi wa Afrika Mashariki ndugu Ishmael, na imesainiwa Na mkurugenzi wa Tanzania mwaka 2021 ambaye ni huyu anayeongea mahali hapa, naomba nikukabidhi, umkabidhi aliyekutuma. Utasoma mwenyewe. Soma tu, maana ndiye mtoka mbali wewe sasa. Huyu ndiye mtoka mbali sasa, asome ilivyoandikwa, alafu mshangilie, alafu mtunza hazina uje umpokelee, katibu mkuu uje umpokelee, yuko hapa. Mtunza hazina umpokelee asilemewe na mizigo hii. Baada ya kusoma, kuna tuzo nyingine kwa ajili ya taasisi hii.
One Hope, God's Word, Every Child. Certificate of Appreciation.
Imani kwa One Hope. Huyo hapa.
One Hope,
One Hope,
God's Word, Every Child.
neno la Mungu kila mtoto.
Certificate of Appreciation.
Cheti cha shukrani na kutambua cha shukrani kwa kifupi.
Awarded to Reverend Dr. Barnabas Mtokambali
Kinatolewa kwa mchungaji Dr. Barnabas Mtokambali
for partnering with One Hope in 2021.
kwa kuwa mshirika mwenza na One Hope mwaka 2021.
Your gift in kind by sharing staff cost, offering office space and storage has gone a long way in helping us reach children and youth with the Word of God.
Utoaji wako kwa kutoa gharama za wafanyakazi, kutoa nafasi ya ofisi na sehemu ya kuhifadhi vifaa imesaidia sana kutusaidia kufikia watoto na vijana kwa neno la Mungu.
We value as a partner.
Tunakuthamini kama mshirika mwenza.
Signed by Ishmael Makaria, Regional Director, One Hope East Africa.
Imesainiwa na mchungaji Ishmael Macharia ambaye ni mkurugenzi mkuu wa One Hope Afrika Mashariki
Bishop Paul Meivukie, National Director, One Hope Tanzania.
na mkurugenzi wa kitaifa wa One Hope Tanzania kwa wakati huo Askofu Paul Meivukie.
Naomba nikukabidhi hii kwa ajili ya taasisi ya Tanzania Assemblies of God, taasisi ambayo ni mshirika mwenza na One Hope Tanzania kwa mwaka huu 2021 kwa mafanikio makubwa.
One Hope, One Hope Tanzania. Okay, One Hope.
One Hope,
God's Word, Every Child.
neno la Mungu kwa kila mtoto.
Certificate of Appreciation awarded to Tanzania Assemblies of God
Tuzo ya shukrani iliyotolewa kwa Tanzania Assemblies of God
for partnering with One Hope in 2021.
kwa kuwa mshirika mwenza wa One Hope mwaka 2021.
Your gift in kind by sharing staff costs, offering of office space and storage has gone a long way in helping us reach children and youth with the Word of God.
Ukarimu wako kama taasisi kwa kushiriki gharama za wafanyakazi na kutoa nafasi ya ofisi na sehemu ya kuwekea vifaa imesaidia sana kuwafikia watoto na vijana kwa neno la Mungu.
We value as a partner.
Tunakuthamini kama mshirika mwenza.
Makofi jamani, makofi. Basi mtunza hazina pokea. Asante mkurugenzi wa One Hope, unaweza ukasema neno.
Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema sana, nahitaji kitu gani?
Mashariki, kati na Kigamboni pia mkutano pamoja. Mashariki Kusini.
Wewe wanitosha. Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema sana, nahitaji kitu gani?
712 45 52 52 52 52.
Wewe wanitosha. Nipitapo majaribu, Katikati ya miiba, sitaogopa kwa kuwa unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema Bwana, nahitaji nini? Bwana, wewe wajua hitaji langu, unanifikiri Bwana, unaniwaza vyema, mimi ni hitaji la moyo wangu, waweza fanya. Masumbufu ya dunia yasongayo moyo wangu, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri.